Okay, Bwana apewe sifa sana. Nikukaribishe sana kwenye video hii. Kuna kitu ambacho natamani tuweze kushare mimi pamoja na wewe. Ukiangalia hapa nimeandika unapohama ushirika zingatia haya, au mambo ya kuzingatia pale unapohama ushirika. Namaanisha nini ninaposema kuhama ushirika? Labda kwa mfano ulikuwa ushirika wa kanisa fulani ukahamia ushirika wa kanisa lingine. Sasa kuna vitu ambavyo ni vya msingi na vitakusaidia wewe hasa pale ambapo unakuwa umehama ushirika. Na jambo mojawapo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia unapoondoka kwenye ushirika wa kwanza, hakikisha kwamba unaondoka kwa amani, unaondoka kwa amani. Usiondoke kwa kubishana na watu, kukorofishana uongozi, mara hiki na kile, kalikwenda karudi. Ondoka kwa amani. Umesikia ndani ya moyo wako kuhama ushirika huo, basi ondoka kwa amani. Kama ulivyokuja kwa amani, ondoka kwa amani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, hasa pale unapotaka kuondoka, ili huko unakokwenda Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu azidi kuwa pamoja na wewe, lakini pia uzidi kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza na wewe. Jambo lingine la pili ambalo natakiwa ulizingatie, usianze kushawishi watu wengine. Kuna baadhi ya watu ambao wanapohama ushirika huu kwenda ushirika mwingine, wanaanza kuwashawishi na watu wengine wahame ushirika huu. Hilo jambo sio zuri sana. Umeamua mwenyewe kwa mambo yako binafsi au kwa vitu vyako binafsi, basi ondoka bila kushawishi wengine. Kumbuka kwamba wakati ulipokuwa kwenye huo ushirika kuna watu wakuta wanaendelea na ushirika huo. Kwa unapoondoka usitengeneze ushawishi, labda kwa sababu ya nguvu zako za fedha au nguvu yako ya ushawishi. Hilo jambo usilifanye kabisa, litakuletea madhara au litakugharimu katika maisha yako ya wokovu. Lakini jambo lingine ambalo lina msingi sana na unatakiwa kulizingatia mno, usiangalie madhaifu ya wengine, yani madhaifu ya viongozi, usianze kuyaongelea. Unajua kuna mtu mwingine anapohama ushirika ghafla anaanza kumsema mchungaji wake vibaya, anawasema wazee wa kanisa vibaya, uongozi wa kanisa na kusema vibaya, anauchafua. Kumbuka kwamba unapofanya hivyo unachafua kanisa la Bwana, unachafua watu wa Mungu. Usijiingize kwenye hiyo dhambi ya kuongelea madhaifu ya watu wengine. Lakini kumbuka pia hata wewe unayo madhaifu binafsi. Kwa hiyo si jambo zuri wala sio busara kuanza kuongelea madhaifu ya watu wengine. Ondoka kwa amani kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, bila kuanza kutengeneza au kuzungumza madhaifu ya viongozi. Jambo lingine la nne na la msingi sana, usiendelee kufuatilia mambo ya kule ulikotoka. Ulikuwa ushirika A, umeenda ushirika B. Sasa yale mambo ya ushirika A kwa kumetoka, achana nao, waache waendelee kama wao, waache waendelee kuna utaratibu wao. Wewe endelea na vitu ambavyo utaenda navyo kwenye ushirika mwingine. Kwa hiyo usianze kufuatilia fuatilia. Kuna mtu mwingine anaweza katoka labda ushirika huu ameenda ushirika mwingine, utakuta yuko ushirika wa kule, lakini information zote za ushirika A anakuwa anazitafuta, anatafuta hiki na kile, anatafuta sasa hiki na kile. Sasa unakuwa kama vile wewe ni mbea, unatafuta umbea kwa hilo kanisa. Achana na huo ushirika, endelea kushiriki kwenye huo ushirika mpya ambao umeamua wewe mwenyewe kuhamia. Na ndio maana nimejaribu kuchora hapa. Unapoangalia hapa nimeweka ushirika A. Ushirika A, hapa unauona huu ushirika A ni mbaya kwako, unaona ni mbaya kwako, lakini huku uliko kwenda ndiko unakokuona ni kuzuri zaidi. Hapa kwenye ushirika B ni kuzuri zaidi. Kwa usitengeneze ubaya kuliko kule ulikotoka, na usianze kuonyesha na kuwaelezea watu fulani fulani kwamba ule ushirika una mapungufu haya, una mambo haya, una mambo haya, ili na wao wauone ni mbaya. No, acha kabisa hicho kitu. Wewe endelea na ushirika huo mwingine ambao umeenda, lakini endelea kuwa na amani na hakikisha kwamba umeondoka kwa amani. Nilitamani kuwa nasukuma sana niweze kukushirikisha jambo hilo. Na imani kwamba hata wewe au kama sio wewe, mtu mwingine unaweza ukamshauri anapoondoka ushirika A aende kwa amani huku ushirika B, lakini pia asianze kutafuta mambo ya ushirika A, asianze kuongelea madhaifu ya watu wa ushirika A. Itamgharimu sana na atajitafutia shida ambazo kwa kweli sio za kimsingi zaidi. Mungu akupe neema, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Amen.